Audhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ddini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo tunazungumzia ndoto inaitwa batta fil manami, yani kumuota bata. Ndege huyu anaitwa bata, ukamuota katika ndoto yako, nini maana yake? Lakini kabla sijaendelea, nipende kuambia kwamba hapo chini ya video hiyo kuna maandishi mekundu, maandishi yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya kuwa mwanafamilia wetu, na kila tunapoweka kitu kipya hapa, basi utakuwa ni mmoja wa kwanza kuanza kuona taarifa zetu insha Allah. Tunasema bata fil manami. Bata ni mmoja ya ndege walio maarufu sana ulimwenguni, katika ulimwengu wa ndoto, ambapo ndoto ya bata inajikita katika mambo mazuri na yale mambo yaliyokuwa ni mabaya, kama jinsi tutakavyoona kuota ndoto hiyo ya bata unamwelezea mwanamume, kuota ndoto ya bata inamwelezea mwanamke. Lakini katika hali fulani bata ni matatizo mazito ambayo mtu anaelezewa au anahofishwa. Ndoto ya bata imejikita katika mambo ya kimaisha, shida za kimaisha na kuwalenga wanawake, mama, mke, dada au mtumishi wa kike wa ndani. Lakini pia ndoto ya bata inamlenga mwanamume, mwanamume mwema au mke mwema. Bata anajulisha katika ndoto kwa maana hizi zingine zifuatazo, manake mwanamke, kijakazi, jirani, vijana wa kifalme. Sasa nianze na nukta ya kwanza ya ndoto ya kumuota bata usingizini, tunasema bata fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula nyama ya bata, basi njozi hiyo inamjulisha kwa haya yafuatayo, ya kwamba utaruzukiwa mali kutoka kwa jirani yako na utaruzukiwa mke mwenye fujo katika mali zako. Hiyo ni maana ya kwanza ya nukta hiyo ya kwanza ya ndoto ya bata. Ama nukta, maana ya pili ya nukta hiyo hiyo ya kwanza tunasema maana yake utaishi maisha mazuri. Lakini maana yake ya tatu, hiyo ndoto ya nukta ya kwanza, maana yake ya tatu tunasema huo ni wema wa mkeo na uchungaji wake katika nyumba yako. Kama jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullukum ra'a wa kullukum mas'ul an ra'iya, asema nyinyi nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa kwa kile mnachokichunga. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota bata usingizini, tunasema bata fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaongea na bata. Ukalala unamwona bata ndio unaongea naye, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata utukufu na umaarufu kwa kumuoa mwanamke fulani. Hiyo ni maana ya kwanza.
Ama maana ya pili ya nukta hiyo hiyo ya pili, tunasema hizo ni nasaha utakazonasihiwa na mkeo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kumuota bata usingizini, tunasema bata fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti za bata katika nyumba yake au katika mji wake au mahala popote pale ukasikia sauti za bata, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, ya kwamba hiyo ni sauti ya msiba au maangamizi yatakayotokea. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya tatu ya ndoto ya kuota bata usingizini. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kumuota ndege huyo bata usingizini, tunasema bata fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona bata mweupe, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, ya kwamba utaoa binti mzuri au mke uliye naye atakuinua na kuwa na maisha yaliyokuwa mazuri. Yaani maisha yako wewe yatainuka kwa sababu ya mkeo. Hivyo. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kumuota bata usingizini, tunasema bata fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mwenziwe kageuka kuwa bata, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba atakuwa msimamizi mzuri wa mambo ya wanawake, kupata haki zao na wajibu wao hao wanawake. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota bata usingizini, tunasema bata fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kambeba bata na akawa anapita naye mbele za watu, basi hiyo ndoto inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utakuwa unajigamba mbele za watu kuhusu wanawake waliopo nyumbani kwako. Hiyo ni maana ya kwanza au fasiri ya kwanza. Lakini fasiri ya pili ya ndoto hiyo hiyo ya nukta ya sita ya ndoto ya kumwota bata, basi utasema utapata riziki nyingi sana na wepesi wa maisha na starehe nzuri zitaongezeka kwako. Hiyo ni nukta ya sita. Lakini nukta ya saba ya ndoto ya kuota bata usingizini, tunasema bata fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona vitoto vya bata, basi njozi inakujulisha kuwa kama hujapata kuoa basi utaoa, au rafiki yako asokuwa na mke ataoa na kunasa mimba haraka katika hali za namna hiyo. Hii ni nukta ya saba ya ndoto ya kumwota bata, na inshallah na mimi nitapenda kuishia katika nukta hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutakuja kuendelea kwa siku zinginezo kuhusiana na mwendelezo huu wa ndoto ya bata. Nikuache hapo katika nukta hii ya saba kwa kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.